بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taib, tukiendelea na darasa yetu ndani ya kitabu cha Mawsuu Ahkam Janaiz, mwandishi wetu Abu Ammar Mahmud al-Misri hafidhahu Allah wa raahu. Leo tukiwa bado tunamalizia mlango ala firash al-maut, mtu akiwa katika hali ya kufa. Kwa hivyo sasa tunamalizia ameshakufa na inayefuata baada ya kufa. Swala letu ni ukurasa wa 127. Nasema hali ya juzu lizauja an tatruka alhadada ala ghairi zawjiha irdaan lizawjiha. Tulisema mtu aliyefiliwa na mtu yote katika jamaa wa karibu anaweza akabakia na mazingira ya huzuni, na kuna mambo fulani akawa hayafanyi asizidi zaidi ya siku tatu. Ama kwa mume wake, mtu kama afiliwa na mume wake, mwanamke afiliwa na mume wake, itamlazimu yeye kukaa miezi 4 na siku 10. Sasa swala ambalo limeulizwa hapa, mtu kafiliwa na mtu asiyekuwa mume wake, itajuzu kuacha yale mazingira ya kukaa kama ni tanga, kuacha mambo yale ambayo atakiwa pengine aache au sheria imemruhusu kuiacha, akasema mimi siachi, nitayafanya kwa sababu tu ya kumridhisha mume wangu. Mwanamke kwa mumewe ndio tunasema amekaa eda. Kwa kama amekaa eda, maana yake kuna mambo anafungwa nayo, hatakiwi kuwa na mazingira ya mapambo, hatakiwi kuonesha kwamba yeye, yani anatakiwa katika stara kubwa sana kiasi ambacho mpaka amalize ile eda yake, hata ile kuposwa haruhusiwi kuposwa. Hii ni kwa mume. Lakini kufiliwa na mtu yote ni ruhusa, sio lazima, ni ruhusa. Kuna mambo ambayo ulikuwa uyafanya unaweza ukayaacha kwa muda, lakini siku tatu ni ruhusa. Sasa je, haya mambo ambayo ni ruhusa siku tatu, je, anaweza mke Akaacha kuyafanya kwa sababu ya kumridhisha mmewe? Swala ambalo limeulizwa hapa. Jawabu anasema Sheikh, qala Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, idha lam tahidda ala ghairi zawjiha irda'an li zawji wa qada'an liwatarihi minha fahuwa afdalu laha wa yurja lahuma min wara'i dhalika khairun kathirun kama waqa li Ummi Sulaim wa zawjiha Abi Talha al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhuma. Anasema ikiwa hakukaa Tanga, ameacha kwa si kwa mume wake, lakini kwa madhumuni ya kumridhisha mumewe na kwa sababu ya kukidhi haja ile jambo zima la kindoa kwa huyo kwake, fahuwa afdalu laha, jambo hilo ni bora zaidi kwake yeye huyo bibi. Wa yurja lahuma, na inatarajiwa kwa wawili hao, min warai dhalika, kwa jambo hilo, khairun kathir, khairi nyingi sana, kama waqa li Ummi Sulaim, kama ilivyotokezea kwa Ummu Sulaim wa zaujia na mume wake Abi Talha al-Ansari radhiallahu ta'ala anhuma, kwa mume wake Abu Talha al-Ansari huyo ambaye alikuwa ni mtu wa Madina, Allah amwiradhi awaradhi wote wawili hao. Wala ba'sa min an asuka huna qissataha fi dhalika ala tuliha lima fihi min alfawaid wal'idhat wal'ibar. Anasema Shekhe, wala ba'sa, kwanza jambo hilo linajuzu, jambo hilo inajuzu mke kushindwa kukaa Tanga, kutojifunga na ile mazingira ya mtu aliyefiliwa kwa muda wa siku tatu, akayaacha na akawa tayari kutimiza ile haja mmewe kwake, ni ruhusa kulifanya hilo kwa lengo la kumridhisha mume wake, ni ruhusa hilo, jambo linajuzu. Sheikh anasema wala basa min anasuka huna qisata, si vibaya hapa mimi nikakuleteeni nikakusimulieni nyinyi kisa chake. An asuka huna qisataha, nikakileta hapa kisa chake, fi dhalika, katika jambo hilo, ala tuliha, tena nilete kwa urefu wake hasa, lima fiha min alfawaid, kwa sababu ndani yake kuna faida, wal idhat, na kuna mawaidha, wal ibar, na kuna mazingatio makubwa sana. Kwa hiyo ni vyema nikakileta kisa chote kwa urefu wake, kwa sababu ya faida kubwa itaipatikana, mbali na swala lenyewe, lakini na faida kubwa za kiimani tutazipata kupitia kisa hichi, na mawaidha tutapata, na mazingatio, tuna mashaka pengine tutapata njia nyepesi ya kuvuka. Kwa hiyo si vibaya min an asuka huna, mimi kukuleteeni hichi kisa, kukichunga chunga, nikisogezeni mbele yenu mweze kukiona kwa urefu wake, kwa sababu ya faida na nasaha na mazingatio mengi yalikuwa ndani ya kisa hicho. Qala Anas radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Anas mwenyewe Allah mwiradhi. Qala Malik Abu Anas limraatihi Ummu Sulaim. Qala Malik, alisema Malik huyu Abu Anas ni baba wa Anas, limraatihi Ummi Sulaim, kwa mke wake wakati huo akiitwa Ummu Sulaim. Wa hiya Ummu Anas, na huyu mama ndio mamake Anas bin Malik. Inna hadha ar-rajula, hakamtu huyu, yani nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Maneno haya anasema Malik, alikuwa mume wa Ummu Sulaim wakati huo. Inna hadha rajula, hakamtu huyu, yani nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yuharrimu al-khamra, yeye anaharamisha ulevi, pombe, kwamba haifai. Khamru, pombe. Khamru imeitwa khamru, sifa yake satru, ina ni kufunika. Kwa kama kufunika, anayekunywa ulevi unaifunika akili. Kwa kila ambacho kinafunika akili, basi hicho hakifai kwa mujibu wa sheria. Si lazima iwe pombe ya tende, pombe aina yote, muhimu kwamba inafunika akili yako basi.
Kwa hiyo ya maji au ya unga au ya majani, yote ukiitumia ikafunika akili yako, hiyo haifai, ni haramu, ni khamru. Sasa akasema huyu mtu anaharamisha ulevi, pombe isinywewe. Kwa hasira zake, fantalaka, akaondoka katika eneo la Madina, hata ata Shama, mpaka akaenda eneo la Shamu. Fahalaka hunaka, huko akaangamia, kafariki huko, kapotea ukaangamia. Fajaa Abu Talha, sasa akaja Abu Talha, fakhataba Umma Sulaim, yeye akaja na akamposa Ummu Sulaim. Fakallamaha fi dhalika, Abu Talha akamsemesha kwa jambo hilo mama Ummu Sulaim, anamtaka. Faqalat Ummu Sulaim, akasema ya Aba Talha, ewe Abu Talha, ma mithluka yuraddu, mtu kama wewe harejeshwi, mtu kama wewe harejeshwi. Handsome boy, lakini fedha anazo, maridadi, mtu kama wewe harejeshwi. Ma mithluka yuraddu, mtu kama wewe bwana harejeshwi, mfano wako wewe harejeshwi. Walakinnaka mruun kafir, lakini wewe ni mtu ambaye ni kafiri. Wa ana mraatun muslima, na mimi ni bibi wa Kiislamu. La yasluhu li an atazawwajaka, haifai mimi kuolewa na wewe. Faqala, akasema yule Abu Talha, ma dhaka dahruka, ma dhaka dahruki, ma dhaki dahruki. Qalat wa ma dahri, akasema ni kipi ambacho itakuwa ndo mahari yako? Wama dahari, akasema nini dahari yangu, mahari yangu ni nini? Qala as-safra'u al-bayda, dahari manake ni safra al-bayda, as-safra al-bayda yani adh-dhahabu wal-fidda. Safra dhahabu, bayda ni fedha, ni ndio mahari yako. Ni safra al-bayda, yani dhahabu na fedha ndio mahari yako. Na jamaa alikuwa mwingi, kibopa kidogo fedha nazo. Wakati huo dhahabu na fedha ndio mtaji, ndio mali ya asili hii. Chochote ambacho sisi tunakifanya leo basi tuna gesi kupitia hapa. Qalat, akasema na bibi, fa inni la uridu safra wala bayda, mimi sitaki kwako mahari dhahabu wala fedha, sihitaji dhahabu wala fedha. Uridu minka alislama, uridu minka alislama, mimi nahitaji kwako wewe Uislamu tu. Fa in taslam fadhaka mahari, ikiwa utaslimu wewe Abu Talha, basi kusilimu kwako ndio mahari yangu, sihitaji dhahabu wala fedha kwako. Wala as'aluka ghaira, na nakwambia Abu Talha, sikuombi chochote zaidi ya Uislamu wako. Wala as'aluka ghairahu. Qala, akasema Abu Talha, faman li bidhalika, haya ndugu yangu, ni nani mimi nimuone ili niweze kutimiza lengo langu hilo? Faman li bidhalika, ni nani ambaye mimi niwe onane naye nimfuate ili azma yangu hiyo itimie kwako, nimuone nani? Qalat, akasema Umu Sulaimu, laka bidhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa jambo hilo nenda kamuone Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bas, alikuwa kaslimu, lakini watu wake hawajaslimu, hawezi kuwa simamizi wake. Kwa hiyo kumuona ni nani? Asiyekuwa na wali, wali wake ni nani? Ni kadhi. Wakati huo Mtume salama yeye ndio kila kitu.
Kwa yeye ndio mwenye jukumu hilo. Alqadhi au sultanu waliyu man la waliya la, qadhi au kiongozi wa juu mtawala ndiye wali kwa asiyekuwa na wali, yeye anakuwa na kasi mtu ile madaraka. Fantalaqa Abu Talha yuridu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Abu Talha akaondoka anamkusudia mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshuke juu yake. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jalisun fi ashabihi, na mjumbe wa Allah akiwa amekaa pamoja na maswahaba wake. Falamma raahu qala, alipomuona kwa mbali Mtume sana, muona Abu Talha yule anakuja, qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jaakum Abu Talha, jamani Abu Talha ameshakujeni. Ghurrat alislam baina ainaihi, machoni mwake kuna mng'aro wa unuru ya Uislamu. Ghurrat alislam baina ainaihi, anang'ara katika macho yake Uislamu, Uislamu unang'ara katika macho yake, wakati bado si Muislamu. Lakini Mtume salama ameanza kuambia wale, hata hajafika hajasema azima yake, lakini tayari saikolojia Mtume salama ishamueleza kwamba huyo anataka Uislamu na ni mtume wa Allah. Allah anampa taarifa mapema, jamaa amekuja kusilimu yule. Fa akhbara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bima qalat Ummu Sulaim, akamweleza mjumbe wa Allah yale ambayo amesema Ummu Sulaim. Basi mambo yakatengenezwa, akakubaliwa, akasilimu, akamuislamu, na ndio mahari yake. Basi akasilimu na akaozeshwa. Fatazawajaha ala dhalika, Abu Talha amemoa Ummu Sulaim kwa mahari ya kusilimu, kwa mahari ya kusilimu. Abu Talha amemuoa Ummu Sulaim kwa mahari ya yeye kusilimu tu, kuwa Muislamu. Qala Thabit huwa al-Bannani ahad ruwati al-qissa an Anas, yeye Thabit ni moja katika wasimulizi wa kisa, an Anas, kutoka kwa Anas mwenyewe. Anas, fama balaghana anna mahran kana a'zama minhu annaha radiyat al-islam mahara. Fama balaghana anna mahran kana a'zama minhu annaha radiyat al-islam mahara. Sisi haikutufikia ya kwamba mahari haikuwa kubwa zaidi kwake, ila yeye bibi huyu ameridhia Uislamu kuwa ndio mahari. Basi karidhia Uislamu ndio mahari yake. Fatazawajaha Abu Talha, akamoa huyo bibi Ummu Sulaim. Wa kanat imra'atan malihata al-ainaini, alikuwa ni mwanamke ambaye mwenye macho mazuri sana, na moja katika sifa wanaosifiwa wanawake peponi inazungumzwa macho. Wakanat imra'atan malihata al-ainain, alikuwa huyo Muslimu ni mwanamke ambaye ni mzuri sana, hasa katika upande wa macho yake. Fiha sigharun, na huyu bibi alikuwa ni mdogo kwa Abu Talha, yani ndoa yake yeye ni mdogo, Abu Talha ni mkubwa. Fakanat mahu, kwa hivyo Ummu Sulaim akawa na Abu Talha hata ulda lahu bunayya, mpaka akamzalia yeye mtoto. Wakana yuhibbuhu, na alikuwa Abu Talha yuhibbuhu, Abu Talha alikuwa akimpenda sana Abu Talha huyo mtoto, hubban shadida, mapenzi makubwa sana. Alikuwa akimpenda mtoto huyo mapenzi makubwa sana. Wa maridha as-sabiyu maradhan shadida, yule mtoto akaugua maradhi alikuwa makali sana, na mara nyingi Allah anakutahini kwa mujibu wa nguvu ya imani yako. Abu Talha amesilimu na hakusilimu ila kwa dhati ya moyo wake, na moja katika alama hizo Allah kumtahini, yani kama huu ni kithibitisho kwamba yuko vizuri. Kwa hiyo anatahiniwa kila ukiwa mzuri, ukitaka kujua kwamba wewe ni mzuri bado unahitaji uzuri zaidi, basi upambanishwe na mzuri zaidi. Lakini mkeo alikuwa mzuri zaidi, kwa Allah akamtaka kumpandisha daraja zaidi na yeye Abu Talha akimpenda sana. Wa maridha sabiyu maradan shadidan wa tawadaa Abu Talha limaradhihi au tadaadaa lahu, akawa dhalili sana Abu Talha kwa maradhi ya mtoto, yani mnyonge. Tawadaa Abu Talha limaradhihi, akawa ni mtu mnyonge, ni mtiifu, dhalili. Au tadaadaa lahu, yani ni mtu aliyekuwa mnyonge sana kwa mtoto huyo, mnyonge ni tiifu sana, maridhawa kwa sababu ya mwanawe anaumwa, amekuwa mtu wa chini kabisa. Fakana Abu Talha yaqumu salata alghadat yatawadau, akawa Abu Talha anasimama ile swala ya mapema asubuhi, anatia udhu. Wayati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fasalli ma'ahu, na anakwenda kuswali pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayakunu ma'ahu ila quraib min nisfi an-nahar, ila qarib min nisfi an-nahar, anakuwa naye mpaka karibu na nusu ya mchana. Wayajiu, na anakuja na anarudi. Wayaqilu, anapata kailula akiwa kwake. Wayakulu, na anakula chakula. Fa idha salla dhuhura, atakaposwali swala dhuhuri, tahayya, anajiandaa, wadhaba, na anakwenda. Falam yaji ila salati al-atama, falam yaji ila salati al-atamata wadhaba, falam yaji ila salati al-atamata. Fantalaka Abu Talha ashiya ila nabii sallama, alikuwa harudi ila swala ya atamata. Swala ya atamata ni swala ya Isha, toka mpaka taimu akiondoka tena, basi anakwenda mpaka swala ya atamata, haji mpaka kwenye ile swala ya atamata, ile swala ya Isha. Fantalaka Abu Talha ashiyatan ila nabii sallama, akaondoka jioni moja Abu Talha kwenda kwa Mtume sallama. Fantalaka Abu Talha ashiyatan, akaondoka Abu Talha jioni moja ila nabii sallama. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, ila almasjidi, alikwenda msikitini. Wa mata sabiyu, akafa yule mtoto, akafa yule mtoto. Faqalat Umu Sulaim, Umu Sulaim akasema mambo yafuatayo: la yan'ayanna ila Abi Talha ahadun ibnahu hatta akuna ana alladhi an'ahu lahu, asitoe taarifa ya msiba yoyote kumwambia Abu Talha kuhusu mwanawe, taarifa msiba mwanawe, mpaka mimi ndiye niwe ambaye nampa taarifa ya msiba wa mwanawe. Hata akuna ana alladhi an'ahu lahu, mpaka mimi ndio nimpe taarifa bwana Abu Talha kuhusiana na kifo cha mwanawe, mtu yote asiseme. Fahayyat sabiya, mama Muslimu akamwandaa vizuri mtoto wake yale sasa kuandaliwa kwa mtu ambaye amekufa. Fasajjat alaina, akamfunika vizuri kabisa. Wadaatuhu fi janibi albaiti, akamweka pembeni kidogo ya nyumba yake. Wajaa Abu Talha min indi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Talha kaja akitokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata dakhala alaiha, mpaka akaingia kwa bibi huyo Muslimu. Wa ma'ahu nasu min ahli almasjidi min ashabihi, na pamoja na Abu Talha ana watu katika watu wa msikitini miongoni mwa jamaa zake wa marafiki zake. Faqala, akasema, kaifa ibni, vipi mwanangu, anaendeleaje mwanangu? Faqalat, akasema Ya Aba Talha, e Abu Talha, ma kana mundu ishtaka askana minhu saa, yani tangu ule muda ambao mtoto alikuwa akilalamika kwa maumivu, basi hakuna kipindi ambacho ametulia zaidi kuliko muda huu. Yani yuko vizuri, katulia. Askana minhu saa, askana minhu ism tafdhili, katulia zaidi zaidi ya muda huu. Arju an yakuna qad istaraha, nataraji atakuwa ameshapumzika huyu. Faatatuhu biashaihi, bibi huyu Muslimu akamwendea Abu Talha na chakula chake cha usiku, asha, chakula cha usiku. Fakarabatuhu ilaihi fataashau, akamkaribisha bwana Abu Talha na kwa wale wenzake kwa ajili ya kile chakula. Fataashau, wakala kile chakula. Wa kharaja alqaum, watu wakatoka baada ya kula chakula wakaondoka. Qala, akasema, anasema msimuliaji, faqama ila firashihi, Abu Talha akainuka mpaka kwenye kitanda chake. Fawadaa rasahu, akaweka kichwa chake mwana akapumzika. Thumma qamat, kisha akasimama yule bibi. Fatatayyabat, akajipamba, akajitia manukato. Watasanna'at lahu ahsana ma kana tasna'u qabla dhalika, akajipodoa yule bibi, akajitia malipstiki manini yote, tasanna'at, akajitengeneza bwana, mpaka wanasema huyu ndiyo usiye, akawa kuliko vile ambavyo anavyofanya siku zote. Thumma jaat, kisha akaja, atadakhalati ma'ahu alfirash, mpaka akaingia pamoja na Abu Talha kwenye ile godoro, kwenye kile kitanda. Moja katika vitu ambavyo wanawake wanaweza wakafanya, na wewe ukiwa katika mazingira ya magumu, basi ukachange, basi ni swala hili. Na hii ni pati ya wanawake ya wake ndani ya majumba. Inawezekana mume kachoka sana, amekuwa distorted akili yake, mwili wake, lakini mazingira bibi akiandaa, yule mwanamume anapumbazika kiasi ambacho machovu yanamuondoka. Kwa hiyo kule kujitengeneza na kujipura mwanamke, kujiweka vizuri, kuchangamka, basi kunamfanya mwanamume hata ile machovu yaondoshe. Abu Talha akalewa na ile mazingira kabisa, na kafanya vile makusudi, kampumbaza, kamsaulisha kabisa, asifikiri tena mwanae, kashapumzika, ashatulia. Basi hebu nikamwangalia na mimi nijiridhishe. Hakuna, bibi ashatengeneza mazingira ya kumfanya asahau kabisa. Fama huwa illa an wajada riha tayyiba, haikuwa kwa Abu Talha isipokuwa akapata, akavuta harufu nzuri sana. Kana minhu ma yakun min arrijali ila ahlihi, ikawa kwake yeye yale ambayo yanayokuwa wanaume kwa kesi. Kwa hiyo Abu Talha akafanya yale ambayo kawaida wanaume kwa mazingira kama haya wanafanya kwa kufanyia wake zao, hakuna njia. Falamma kana akhir al-layl, sasa mwisho wa usiku imefanyika kufanyika usiku ule, mwisho wake kuna kupambazuka kucha. Qalat, akasema bibi huyu Muslimu, ya Aba Talha, ewe Abu Talha, araaita law anna qauman a'aru qauman ariyatan lahum, unaonaje ewe Abu Talha kama watu fulani waliwazima watu fulani kile chao. Ya Aba Talha, araaita law anna qauman a'aru qauman ariyatan lahum, unaonaje kama watu fulani watawazimu watu fulani kitu chao. Fasaluhum iya, mwisho siku wakakitaka kitu chao, wameshazima sawa na kitaka kitu chao. Akana lahum an yamnauhum, je, hawa waliazimwa wana wajibu wa kuwazuilia wasiwape chombo chao? Qala la, hakuna, kama wameazimwa warejeshe. Qalat, bibi Muslimu akasema, fa inna Allaha Azza wa jalla kana a'araka ibnaka ariya, hakika Mola mtukufu Allah alikuwazima wewe mtoto wako kwa kukuazima, alikuazima mtoto wako. Aaraka ibnaka ariyatan, ariya masdar ni maf'ul mutlaq tawkid ya neno aaraka, alikuazima hasa wewe mwanao, akuazima tu. Thumma qabadahu ilayhi, kisha amemchukua mwenye kwake. Fahtasib, na kuomba Abu Talha, maneno haya nimekokea wazi. Fahtasib, taka malipo, wasbir, na ustahimili, kuwa na subira. Faghadiba Abu Talha, hapo uzalendo ukamshinda, akakasirika. Faghadiba Abu Talha akakasirika. Thumma qala, kisha akasema, taraktini, bibi wewe umeniacha mimi, hatta idha waqa'tu bima waqa'tu bihi na'ait ilayya ibni, mpaka nikafanya niliyofanya yote hayo, kisha ndipo unaponipa taarifa ya mimi kufiliwa na mwanangu. Taarifa ya mwanangu nipa sasa hivi. Abu Talha, hili limempeni, si tatizo, lakini wewe umeniacha nifanye haya ambayo nimeyafanya na mimi nimefiliwa bwana. Kuonesha kwamba inajuzu kuyasamehe hayo ikiwa umefiliwa, inajuzu ndani ya siku tatu tu. Sasa huyu kayafanya swala, inajuzu, inajuzu kwa sababu Ummu Sulaim naye ni mwanawe, naye na haki, na Abu Talha ni mwanawe, naye na haki. Kwa hiyo Ummu Sulaim ameacha kwa sababu ya kumridhisha mwanawe, mumewe, na kayafanya hayo. Fastarja wa hamidallah, basi akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akamshukuru Mola, akaendelea na usiku kumaliza, lakini ana ghadhabu na hasira. Falama asbaha, ilipofika asubuhi sasa, igtasala, akakoga Abu Talha, thumma ghada, mapema kabisa akaenda ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasalla ma'ahu, akasali naye swala alfajiri. Fa akhbarahu, akamweleza yale yote ambayo yamejitokeza kwake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sasa jambo la kushangaza, yeye amekuwa na ghadhabu kwamba bibiwe kamfanyia sivyo, hii ukweli kama kashtaki ili hukumu ipite, aweke sawa bibi huyu amekosea, na ile ndo sultan, rais, mtume, na ndiye aliyemwozesha. Kwa amerudi kule, vipi mambo haya ya Rasulullah? Lakini mjumbe wa Allah amekuwa sambamba na Ummu Sulaim. Ummu Sulaim yuko sahihi, akasema barakallahu lakuma fi ghabiri lailatikuma, Allah akubariki nyote wawili, atie baraka katika usiku wenu uliopita, au tie baraka ule usiku wenu uliopita. Hicho ambacho mmekifanya kiwe na baraka, mpate watoto na wenye kheri. Fathaqulat min dhalika alhaml, bibi yule akawa mzito kwa ujauzito ule, akabeba mimba akawa mzito, yani mimba ikakua kwa ujauzito ule. Wakanat Ummu Sulaim tusafir ma'a nabii salama, na Ummu Sulaim alikuwa akisafiri pamoja na Mtume salama. Takhruju idha kharaja, anaondoka atakapotoka Mtume salama, watadkhul mahu idha dakhala, akiingia naye anaingia pamoja naye. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha ulid, akasema utakapojifungua, idha waladti, utakapojifungua, faatuni bisabii, naomba nileteni huyu mtoto. Faqala, akasema fakana Rasulullah sallama fi safarin wa hiya ma'ahu, alikuwa mjumbe wa Allah tabaraka wa taala katika safari na bibi huyo akiwa pamoja na mtoto, yani hamwachi kamganda. Wakana Rasulullah sallama idha ata almadina, mtume anapoingia mjini, anapokwenda katika mji wa Madina, min safari, akitoka safari yote, la yatrukuha turuqan, haingii mji wa usiku. Fadanau min almadina, akaribia katika mji wa Madina, yani fakana Fa idha ata almadina min safar la yatruqa turukan, haingii usiku basi bibi wako pamoja naye. Fadhanau min almadina, wakakaribia katika mji wa Madina. Fadharabaha almakhadhu, yule bibi Umu Sulaimu akafikwa na uchungu wa ile mimba alikuwa nayo. Wahtabasa alayhi Abu Talha, Abu Talha akamficha, yani akamstiri pahala akimziba. Wantalaqa Rasul sallama, mtume akaondoka. Faqala Abu Talha, Talha akasema, ya Rabbi innaka lata'lamu annahu yu'jibni an akhruja ma rasulika idha kharaja, we Allah unatambua vyema mimi najisikia furaha, navutiwa sana kutoka pale anapotoka Mtume Muhammad, anapotoka mtume wako na mimi napenda kutoka. Ya Rabbi unalijua hilo. Wa adkhul mawida dakhala, na niingie anapoingia. Wakad ihtubistu bima tara, na nimezuilika, ihtubistu, nimezuilika kama unavyoona bi Allah. Qala, anasimulia msimuliaji, taqulu Umu Sulaim, anasema Umu Sulaim, ya Aba Talha ma ajidu alladhi kuntu ajidu, sasa hivi ile maumivu nilikuwa naona yale sasa hivi siyaoni tena, sihisi kile ambacho nilikuwa nakihisi, ile hali ya maumivu sioni tena ya uchungu. Fantalaqa, wote wawili wakaondoka. Qala wa darabaha almakhad hina qadimu, akafikwa na uchungu wakati alipokuwa ameshafika sasa, ameshawasili. Fawaladat ghulaman, bibi yule akazaa mtoto wa kiume, ghulaman. Waqalat libniha Anas, akasema Muslimu kumwambia mwanawe Anas, ya Anas, ewe Anas, la yat'amu shay'an hatta takhdu bihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nakuomba huyo mtoto asile chochote mpaka wewe uende naye mapema asubuhi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asile chochote mpaka wewe umchukue huyu mtoto uende naye kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waba'athtu ma'ahu bitamrati, nikaenda pamoja naye na tende. Anas anasema tende nikaenda naye. Qala fabata yabki, anasema Anas ambaye anasimulia kisa hichi, akalala yule mtoto analia sana. Wabit munhaniyan alayhi, na mimi nikalala hali ya kuwa nimemwinamia kwa kumbembeleza yule mtoto. Yani kalala hali ya kuwa analia, na mimi nimelala hali ya kuwa nimemwinamia, kwa maana nambembeleza, sikulala usingizi, niko macho na mwinamia yule mtoto. Ukaliuhu hata asbahtu, nikimbembeleza bembeleza, nikimchunga chunga, kimhifadhi hifadhi mpaka ikafika asubuhi. Faghadautu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, basi nikaenda mapema sana kwa mjumbe wa Allah, rehma na amani juu yake. Wa alaihi burda, tusema kana goli lake lile kalivaa. Wa huwa wa ghadautu alayhi wa alayhi burda wa huwa yusamma iblan au ghanaman, na yeye alikuwa akimtaja ima ngamia au mbuzi. Khadimtu alayhi, ambaye mimi nimekuja naye. Falamma nadhara ilayhi, alipotazama tu, qala li Anas, akasema kwambia Anas, awaladat bintu Mulhan, ile bibi Mulhan, majina yake yote yeye Muslimu, amejifungua mtoto kazaa. Qala naam, akasema ndio amejifungua. Qala ruwaidaka afraghu lak, taratibu naomba nitengeneze faragha, nafasi kwa ajili yako wewe. Qala fa alqa ma fi yadihi, akampa kile ambacho alikuwa nacho mkononi mwake. Fatanawala sabiyu, mtoto yule akapata kula. Waqala ama'u shay'un, je, pamoja naye kuna chochote? Qala na'am, tamrat, ni kuna tende. Fa akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'd at-tamri, akachukua mtume wa Allah baadhi ya tende.
Famadaghahunna, akazichakua zile tende, akazichakua chakua. Thumma jamaa biziqaqihi bizaqihi, akazikusanya kwa mati yake Mtume salama. Thumma faghara fahu, kisha akazitia kwenye mdomo wake ule mtoto ule. Wa ajrahu iyaha fajala yuhanniku sabiyahu, akazileta zile tena akazimimina kwenye mdomo wake, akawa anazikwangura kwangura sehemu yake ya meno, sehemu ya juu kwenye hanaki ile, anamsugulia sugulia mtoto yule. Wajila sabiyu bitalammudhi, mtoto yule akafadhaika kidogo kwa namna ya utamu alikuwa akiufyonza kwenye zile tende. Yamusu baadha halawati tamri, anafyonza baadhi ya utamu wa ile tende. Wariqu Rasulillah sallama, pamoja na mati ya Mtume Muhammad sallama. Fakana awwala man fataha am'au dhalika sabii ala riqi Rasul sallama, na akawa ndio wa mwanzo kufungua zile chango mtoto ule kwa mate ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye ndio wa mwanzo. Faqala, akasema undhuru ila hubbi al-ansari atamra, angalia kwa wale ambao wamependa katika ansari kwa patende. Qala, akasema qultu ya Rasulullah sammihi, basi naomba umpe jina huyu mtoto. Sammihi, mpe jina. Qala, anasema msimuliaji, famasaha wajhahu, akapangusa uso wake, wasamahu, akamwita jina la Abdallah. Akapangusa uso wake, wasamahu Abdallah, akamwita mjumbe wa Allah mtoto yule jina lake anaitwa Abdullah. Fama kana fil ansari shabun afdala, fama kana fil ansari shabun afdal minhu, hapa kutokezea katika ansari yote, yani wa masahaba pale, watu pale Madina, aliyekuwa kijana aliyekuwa bora kuliko yeye Abdullah. Yani alikuwa na ubora wa hali ya juu, ubora wa imani yake, ubora wa tabia yake, ubora wa huduma nzuri, ubora wa utu. Sifa alikuwa nazo huyo kijana huyo Abdullah. Qala fakharaja minhu rajulun kathirun, fakharaja minhu rajulun kathirun. Kwa kweli anasema kupitia huyu wametoka watu wengi sana, vijana wengi. Rajulun, yani shabab, mashujaa wengi wametoka kupitia kwa huyu Abdullah ambaye ni mtoto wa Umu Sulaim, babu yake ni Abu Talha. Wastashhada Abdullah bi Faris, na huyu bwana akafa shujaa. Abdullah amekufa shujaa, istashhada, alipata tiketi ya kufa shahidi akiwa mpambanaji mzuri, tena akitumia farasi. Huyu Abdullah. Anasema mwandishi wa kitabu chetu, waqad anaitu inayatan khassa bijam'i riwayatin hadhihi alqissa wa alfadhiha lima fiha min raw'ati wa jalala waliyakhudha alqari'u minha fikra jamia sadiqa bidhalika tatimu alibra walfaida. Anasema nimezingatia sana, nimefanya juhudi kubwa sana tena ya pekee, bijam'i, kwa kukusanya riwayatin, riwaya tofauti, hadhi kisa ya kisa hichi nimekusanya huku na huku nikaweka pamoja, ndio maana imekuwa refu kwa sababu nimekusanya riwaya tofauti pamoja na matamshi yake mbalimbali. Lima fiha min rawati wa jalala, kwa sababu ndani yake kuna ule mvuto wa mtu kusikia na uzuri. Rawa wa jalala, uzuri na ule mvuto. Waliakhudha alqari'u anha, na ili yule msomaji aweze kuchukua kupitia mtiririko huo fikra jamia sadiqa, fikra ambayo itakuwa imekusanya kwa ujumla na iliyokuwa sahihi. Fikra jamia afu sadika ambayo ni sahihi.
Wabidhalika tatimu al-ibra, al-ibratu wal-faida, na kwa mazingira hayo yale mazingatio na faida vitatimia. Kwa hiyo nimefanya haya kwa madhumuni hayo. Nikuulize ewe msomaji, msikilizaji, hivyo kwa kisa hichi na urefu wake namna alivyokitirisha, unatoka na mazingatio gani? Unatoka na faida gani kwenye hichi kisa? Fikra hii jamia sadiqa ambayo wewe utakapoizungumza inakuwa imecollect kila kitu, afu iwe ni sahihi. Fikra gani? Na ameileta katika mlango huu wa jeneza. Ndugu zangu, nikitaka kila mmoja azungumze, anaweza kazungumza anavyoona, tukapata faida nyingi sana, lakini muda hauturuhusu. Tunachokiona na ndivyo ambavyo Waislamu tunatakiwa tuwe, na tumefeli, hatupo katika mazingira hayo. Tukifurahi hatufurahi kwa ajili ya Allah, tukihuzunika hatuzuniki kwa ajili ya Allah. Tofauti anayehuzunika kwa ajili ya Allah na kufurahi kwa ajili ya Allah ni tofauti kubwa. Tukifurahi tunafurahi kwa sababu yetu tuliyokuwa nayo. Kwa hivyo utachupa mpaka na utafanya yasiyotakiwa kwa sababu una furaha tu. Na ukihuzunika hauhuzuniki kwa ajili ya Allah, hivyo utachupa mpaka na utayafanya sasa hiki bila hofu yote kwa sababu una huzuni. Kwa hivyo Muislamu sahihi anahitaji radhi za Mola wake, na anajua yeye amekuja hapa kumtumikia Mola tu na atakufa atakwenda kwake, afurahi kwa ajili yake, yani furaha yake iwe na mpaka kwa mujibu wa sheria na huzuni yake iwe na mpaka kwa mujibu wa sheria. Ambacho sheria imesema ndicho ndo furaha yako, ambacho sicho hiyo ndo katazo lako. Tukiweza kuyafanya haya, maisha yamenyoka, dini imepata nguvu na hakuna wa kutushinda. Hatukufikia hayo, tusidanganyane, tusidanganyane, tusidanganyane. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Si ucha Mungu unainama na unainuka, lakini ucha Mungu ni ile itikadi sahihi ambayo wewe unayo kwa Mola wako, inakuwa reflected na maisha yako na matendo yako kila siku. Hapo itakuwa sawa, kinyume chake itakuwa haiwezekani. Tunapata haya katika kisa hichi kwa bibi Ummu Sulaim na mume wake Abu Talha na mengine mengi, lakini ni fikra jamia. Ikamate hiyo, alafu wewe mwenyewe jiasesi Muislamu, jitathmini mwenyewe ukoje. Tufike hapo inshallah taala. Tuendelee tena darasa yetu hii katika siku inayofuata biidhnillah tabaraka wa taala. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.